Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 40. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanafunzi, ewe mzazi, ewe mwalimu ama mwanajamii unayenisikiliza, leo ningependelea kwa ufupi kuzungumzia swala la uhamisho wa taasisi, uhamisho wa kitivo, uhamisho wa idara na uhamisho wa kozi, hususan kwa huyu mwanafunzi ambaye amepata taarifa kutoka taasisi ya KUCCPS ama Kenya University Central Placement Services kuhusu ile kozi ambao anafaa kujiunga ama chuo ambacho anafaa kujiunga nacho ili aanze masomo pengine katika mwezi unaofuata wa Septemba. Hii ilikuwa ni safari ndefu. Wanafunzi walifanya mitihani yao ya kitaifa pale mwanzo wa mwaka hivi, walipata matokeo ya mitihani yao ya kitaifa ama tunasema KCSE exam results, na baada hapo serikali kutumia idara yake ya KUCCPS ama Kenya University Central Placement Services iliwapa wanafunzi hawa nafasi ya kujichagulia taasisi, kujichagulia na kozi tofauti tofauti katika vyuo vikuu vya kitaifa na vyuo vikuu vya kibinafsi, pia katika taasisi za kiufundi, taasisi za kielimu na taasisi tofauti tofauti ambazo serikali walizijiwakilisha katika tovuti ya KUCCPS. Wanafunzi walichagua, halafu KUCCPS wakafunga, wakapatia tena nafasi ya kuchagua tena wale ambao walikuwa wanataka nafasi hii, wakachagua tena kozi. Halafu hivi majuzi waliorodhesha wanafunzi wakagawanywa katika hivi vyuo vya tofauti tofauti. Na hivi tukizungumza saa hii wanafunzi wote ambao walionyesha nia ya kuchaguliwa katika hivi vyuo tofauti tofauti wamepata kujua wanafaa kujiunda na chuo gani na course aina gani. Ewe mwanafunzi, ningependa utambue kuwa mwanafunzi yoyote ambaye amepata nafasi namna hii ni nafasi adhimu, na serikali haikubagua, imempatia nafasi mwanafunzi ambaye amepata alama ya A mpaka yule mwanafunzi ambaye hakufanya vizuri sana na akapata maksi ya chini, ama hata yule mwanafunzi ambaye amepata alama ya E amepewa nafasi ya kujiunda na hivi vyuo tofauti tofauti. Na serikali, kama kukukumbusha, katika sehemu ya 37 tulizungumzia kuhusu ufadhili. Yani Sauti ya Mwalimu sehemu ya 37 tulizungumzia kuhusu ufadhili wa serikali kwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu tofauti tofauti vya elimu ya juu. Katika wakati nilipokuwa nielezea jambo hili kwa kukumbusha, lakini unaweza kurudia katika Sauti ya Mwalimu sehemu ya 37 kwamba serikali itagawanya ufadhili wake kwa daraja nne. Kuna wale ambao hali yao ni duni sana, serikali itawasimamilia kikamilifu. Halafu wale wa daraja ya pili serikali itawasimamilia 80%, halafu itawapa nafasi ya kupata mkopo kutoka taasisi yake ya HELB ama Higher Education Loan Board, ambapo baadaye mwanafunzi atakapokuwa amehitimu na ameanza kufanya kazi atalipa ile pesa kwa serikali. Halafu tukazungumzia wale wa daraja ya tatu Na wao pia watapata ufadhili wa serikali na watapata nafasi ya kupata hii mikopo kutoka kwa serikali. Lakini tukasema hawa daraja ya tatu, mzazi naye atawajibika na kutoa 7% ya fees ya ule mwanafunzi. Alafu tukasema ule wa mwisho ambao si mhitaji pia atapata faida. Serikali itamlipia kiwango fulani ya ile fees yake, halafu itampatia nafasi ya kupata mkopo kutoka kwa Higher Education Loan Board. Lakini pia katika hawa ambao hawana, si wahitaji, serikali itamlazimu mzazi naye alipe, atie mkono wake, alipe kiwango fulani ya ile fees. Kwa hivyo hii ukitaka kujua kwa urefu, unaweza kurudia nyuma kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 37. Na serikali watafadhili wanafunzi kutoka vyuo vikuu na kutoka vyuo vya kiufundi. Kwa hivyo serikali haitabagua. Kama zamani ilikuwa ni wanafunzi wa chuo kikuu peke yake ndio walikuwa wakipata nafasi ya kulipiwa karo na serikali, na walikuwa nafasi ya juu zaidi kupata mikopo ya serikali ya kujisomesha. Lakini kwa wakati huu mwanafunzi yoyote ambaye ameitwa katika chuo cha serikali atapata nafasi aina hii ya serikali kumlipia na serikali kumpatia nafasi ya kupata mkopo. Lakini yule mwanafunzi ambaye atakuwa ameitwa katika vyuo vya kibinafsi hatapata ufadhili wa serikali, badala yake serikali itampatia nafasi ya kupata mkopo kwa kiasi fulani. Na serikali iko na taratibu fulani ambazo watatumia, taratibu hizi ambazo zitaweza serikali kutambua nani ambaye ni mhitaji zaidi na nani ambaye ako na uwezo kuliko mwenziwe. Kwa hivyo uwe mwangalifu wakati huu baada ya serikali kupatia nafasi katika hivi vyuo vya elimu ya juu, uwe tayari, kwa sababu wakati wowote hii portal ya Higher Education Financing itafunguliwa, na ni wajibu wako wewe mzazi kumsimamilia mtoto wako, ama kama ni mwalimu ama kama ni mwanafunzi mwenyewe, uweko tayari wakati wowote kwa sababu itafunguliwa. Ikiwa hautajisajili katika hii portal yao, basi ujue hutopata ufadhili wa serikali na hutopata mkopo kutoka kwa serikali. Na kuna vitu fulani wataitisha, pengine mpaka sasa wanasema wataitisha kwa wale ambao wameondokewa na mzazi, wataitisha death certificate, wataitisha vitambulisho vya wazazi, wataitisha kama ulikuwa ukilipiwa fees katika shule ya upili, wataitisha barua kuonesha kwamba wewe ulikuwa ukilipiwa fees, wataitisha namba za simu na stakabadhi kadhaa ili waweze kubainisha kiwango chako cha uhitaji. Kwa hivyo ewe mwanafunzi, ewe mzazi, ama ewe mwanajamii ama mlezi, fungua macho wakati wowote hii portal ya Higher Education Financing itafunguliwa, na vyuo vingi vikuu na vyuo vya kiufundi tunatarajia vitaanza kuchukua wanafunzi mwezi ujao, mwezi wa Septemba. Kwa hivyo hamna muda tena. Na pia ningependelea ufahamu kuwa usitaraji chuo kikulitumanie barua. Ikiwa umejua umeitwa chuo fulani, basi jitahidi. Huu ni ulimwengu wa utendawazi, huu ni ulimwengu wa kidijitali. Ikiwa umeitwa kama kwa mfano chuo cha Technical University of Mombasa, kila muda uingie katika tovuti ya kile chuo ukiangalia kama barua ziko tayari. Vyuo vingi huwa unaingia mwenyewe katika kile tovuti ya kile chuo, alafu unaweka index number yako na unatoa barua wewe mwenyewe kokote pale ulipo katika huu ulimwengu. Kwa hivyo unatoa print barua yako na hiyo barua ndo utakayoitumia Kwa yule ambaye anataka ufadhili wa serikali, barua hii ya kujiunda na kile chuo inahitajika pale ambapo utakuwa una apply kwa hizi loan ama kwa hii grant ama usaidizi kutoka kwa serikali. Utahitaji ile barua ya kile chuo ambacho umeitwa. Kama umeitwa kile chuo, basi kila wakati jaribu kuingia katika tovuti ya kile chuo upate kujua wakati barua iko tayari, uweze kuprint na uweke documents zako zote tayari ili uweze sasa kuapply ule ufadhili wa serikali. Na huu ufadhili wa serikali nakukumbusha tena na najirudia tena, si kwa wanafunzi ambao wanaenda katika chuo kikuu peke yake, la. Ufadhili huu wa serikali utamfaidi hata ule mwanafunzi anayekwenda katika vyuo vya kiufundi. Chuo chochote kile, serikali imeahidi kuwa itawapa nafasi ya ufadhili na itatoa nafasi ya mikopo. Na kwa wale ambao wazazi wanafaa kulipa kima fulani, na wao pia waweko tayari, kwa sababu vyuo vingi haviko mbali na kufunguliwa. Kitu ambacho leo nilikuwa ningependa kukiangalia kwa ufupi ni kuhusu uhamisho. Uhamisho wa taasisi. Kuna wanafunzi ambao wamepelekwa vyuo tofauti tofauti katika hii nchi. Pengine usiridhike kupelekwa mbali sana na nyumbani. Kuna wale ambao wamepelekwa mbali sana na nyumbani kwa sababu moja ama nyingine, itakuwa ni vigumu wewe kusafiri kwenda mbali sana na nyumbani, pengine kwa sababu ya kifedha ama pengine kwa sababu ya kiafya ama pengine sababu yoyote vile. Kuna nafasi wakati wowote hii taasisi ya serikali ya KUCCPS watafungua Inter-Institutional Transfer, ambapo unaweza ukatoka ukaomba taasisi moja upelekwe hadi taasisi nyingine. Lakini sasa huku kutolewa kutoka taasisi moja hadi taasisi nyingine ni inategemea uwepo wa nafasi kutoka ile taasisi ambayo unataka kuenda. So ikiwa unataka kutoka taasisi moja, university moja hadi nyingine, ama college moja hadi nyingine kwa sababu ya dharura, inawezekana, lakini inategemea uwepo wa nafasi katika ile taasisi ambayo unataka kwenda, kwa sababu serikali ishagawanya zile nafasi. Ni ukiwa na bahati basi kule kwengine wanaweza kukuchukua. Kwa hivyo unaweza kuingia katika hii portal ya KUCCPS ukaomba. Sasa hii ni maombi, unamuomba kile chuo ambacho ungependa kuenda, halafu wao ikiwa wako na nafasi wanakukubali, halafu inafuata ile process, ile kile chuo ambacho umeitiwa wanakurelease na wale wanakuchukua, alafu KUCCPS wanathibitisha, alafu unaenda. Kwa hivyo hii ni nafasi ya mwisho iko ya uhamisho wa taasisi kutoka taasisi moja ama chuo kimoja hadi chuo kingine. Nimeona ni muhimu utambue jambo hilo kwamba hii nafasi iko, lakini kusema la kweli inategemea uweko wa nafasi. Halafu kuna wale ambao wanataka uhamisho wa kozi. Mara nyingi pale ambapo utakuwa unatafuta ule uhamisho wa taasisi, huwa ni wepesi zaidi ikiwa utahama kwa kufanya kozi ile ile. Kwa mfano ukiwa umeitwa kufanya uhandisi kutoka chuo kimoja, basi ukawa unatafuta transfer ama uhamisho kwa chuo kingine, ukafanya ile ile taaluma ya uhandisi. Lakini mara nyingine pengine ile kozi ambayo umeitiwa haikukufurahisha, unapenda upelekwe chuo kingine ukafanye kozi nyingine, si ile kozi ambayo ulikuwa umetarajia kufanya. Lakini jua kwamba mpaka ile kozi ambayo unataka uhamishwe kutoka chuo kimoja hadi chuo kingine, iwe na, jambo la kwanza iwe umeweza kupata vile viwango ama zile clusters ya kile chuo ambacho ungependa uhamishwe. Alafu jambo la pili ni kuwe nafasi iko. Kwa hivyo unaweza kutoka kozi moja hadi kozi nyingine ikiwa nafasi iko na ikiwa Umeweza kupata zile cluster points za kile chuo ambacho ungependa uhamishwe. Kwa hivyo hili linawezekana na wakati wowote taasisi ya KUCCPS watafungua kama wewe ni mmoja wa walioathirika na ambao wanataka uhamisho, basi inawezekana. Uhamisho mwingine ni uhamisho wa kitivo ama tunaita inter school transfer ama inter faculty transfer, pale ambapo pale pale kile kile chuo ambacho umeitwa lakini hukupendelea ile kozi ambao umeitiwa. Pengine wewe umeitiwa kozi ya biashara ama business, na wewe mwenyewe ulikuwa ungependelea kufanya kozi ya uhandisi, na umepata zile marks za kufanya kozi ya uhandisi, na ile university ambayo umeitwa ama ile college ambayo umeitwa wako na kozi ile ambao wewe ungependelea, na wewe ukiangalia ile marks uko nayo. Kwa hivyo pale pale chuoni, hii huwa huingii kwa mtandao wa KUCCPS, hii unafanya pale pale chuoni. Unaripoti ile date ambao umepewa, ile tarehe ambao umepewa. Unaenda pale chuoni kama mwanafunzi yote ule mwingine. Kila chuo kina taratibu zake za kufanya haya mabadiliko kutoka kitivo kimoja ama faculty moja ama school moja hadi school nyingine. Utaenda utarejista kwa ile kozi ambayo ulikuwa umeitiwa awali, alafu kuna form katika kile chuo utapewa ujaze, ili pengine kutakuwa na ada kidogo, pengine 500 ama shilingi 1000, utalipa, ujaze ile form kuomba utolewe kutoka katika pengine kitivo cha biashara ama business upelekwe engineering, ama kitivo kimoja hadi kitivo kingine. Na mara nyingi huchukua muda, pengine muda wiki 2 ama muda wiki 3, inategemea kile chuo ambacho uko kiko, kile chuo ambacho umeenda kusajiliwa. Kwa hivyo hizi kawaida ni taratibu za ndani ya kile chuo. Baada ya kujaza zile fomu, wenyewe huwa wanakutana na wanatoa uamuzi. Pia vitu viwili vinaangaliwa, kama nafasi iko, na jambo la pili ni kama wewe umeweza kupata zile cluster points za kuingia katika kile kitivo kingine. Kwa hivyo inawezekana pale pale ndani ya chuo kile kile, bora ile kozi ambao unataka iko. Halafu kuna uhamisho kati ya idara. Pengine umeitwa katika kitivo ama tunaita school ama tunaita faculty, lakini katika kile kitivo hukupendelea ile kozi ambayo unafanya. Kwa hivyo umeitwa katika tuseme kama kwa mfano umeitwa katika faculty ama school of engineering, na katika School of Engineering kuna Department of Mechanical Engineering, kuna Department of Civil Engineering. Wewe KUCCPS wamekuweka katika department ya Electrical Engineering, na wewe mwenyewe ungependa kufanya Mechanical Engineering, na kile chuo ambacho umeitwa Mechanical Engineering iko. Kwa hivyo unaweza kuomba ubadilishiwe ikiwa kuna nafasi na ikiwa umeweza kupata zile clusters kutoka idara ya Electrical Engineering ukapelekwa katika Mechanical Engineering. Kwa hivyo hii nafasi iko, lakini taratibu zinafanywa baada ya wewe kuwa ushajisajili katika kile chuo. Kuna taratibu fulani unafanya, kuna form fulani unajaza, halafu kuna muda fulani unasubiri, halafu wanakwambia kwamba imewezekana, na kama imewezekana wanakubadilishia pengine ile admission number yako na unaingia katika kufanya ile kozi ambayo imekuridhisha. Kwa hivyo hizi taratibu za uhamisho za idara na uhamisho za kitivo ama uhamisho wa kozi zinafanywa katika kile kile chuo, na hii hupitii njia ya KUCCPS. Hii ni taratibu zinafuatwa katika kile kile chuo. Unaenda unaripoti na wanasawazisha ikiwa najirudia, ikiwa uko na zile points na ikiwa katika kile chuo iko nafasi, kwa sababu nafasi sasa hizi imeshatolewa. Kwa hivyo itategemea kama kuna wengine walitoka ama kuna wengine hawakuja Kwa hivyo wataangalia na inachukua muda, pengine muda wiki 3 baada ya wewe kujisajili. Kwa hivyo kiasi cha wewe unangojea ile transfer, unaingia katika ile kozi, idara ama kitivo ambacho ulikuwa umeitiwa awali, unasoma huku unaongojea ile transfer. Ikiwa imewezekana, basi baada ya hizo wiki 2, wiki 3 utaingia katika ile kozi mpya pale pale chuo kile kile. Lau ikiwa haikuwezekana, basi itabidi uendelee na ile kozi ulioitia awali. Lakini hii uhamisho wa taasisi, kawaida uhamisho wa taasisi ndio unafanywa na kutumia portal ya KUCCPS, na kama kutakuwa kuna nafasi kile chuo ambacho ungependa kuhamia, pia kwa kurudia kuangaliwa kama kuna nafasi na kama zile points zako zimepata ziko na umefikisha ile cluster, basi huwa hii ni inaenda kwa portal ya KUCCPS, kile chuo ambacho ungependelea kwenda watasema kama iko nafasi, na hichi chuo ambacho umetoka watakupatia nafasi ya kuondoka, halafu KUCCPS watasawazisha na utapewa barua nyingine. Kwa hivyo mwanafunzi, mzazi ama mwanajamii unayenisikiliza, niliona ni muhimu kuelimishana kuhusu hili jambo kwa sababu sasa hii wanafunzi wako katika hiyo heka heka ya kufahamu zile taasisi walizoitiwa na zile kozi walizoitiwa. Lakini nakusisitiza ufungue macho ikiwa unatafuta ufadhili wa serikali ama ukiwa unatafuta mkopo kutoka kwa serikali, wakati wowote serikali itafungua portal. Kwa hivyo ujihami na barua kutoka kile chuo ambacho umeitiwa. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.